Kaunti ya Kakamega baada ya shabiki sugu wa timu ya AFC Leopards na Harambee Stars Isaac Juma Nngaywa kuuawa na watu wasiojulikana waliokuwa wamejihami kwa panga nyumbani kwake usiku wa kuamkia leo. Terry na Juma na taarifa zaidi, lakini tunaarifiwa kuwa pia makachero wa DCI wameweza kumkamata mshukiwa mkuu katika mauaji haya.
Kulingana na familia ya mwenda zake ikiongozwa na mwanawe wa kiume Juma Poen Onyango, Isaac Juma alivamiwa nyumbani kwake baada ya chakula cha jioni na kukatakatwa kwa panga na kuuawa papo hapo.
Mamangu analala, nasikia kondoo inalia nje. Babanga akachukua panga na tochi ya simu akatoka nje. Tukasikia wanapiga huku nje nduru. Kutoka nje mtu tu mrefu tu ndio mwenye alitangulia tu kuja karibu tu na mimi kunizuia nisiende kuokoa babangu juu alikuwa anamkatakata. Wasijua walikuwa wangapi, walikuwa wanamkatakata. Sasa mimi venye nilikuwa na kuinama, akanichapa hapa panga. Hakunikata, alipiga tu hivi. Akanichapa hapa. Mimi nikaambia mama, twende tuokoe baba. Baba nakufa. Na mamangu pia alikuwa anataka kuenda, huyu mtu mrefu akamfanyia hivi panga.
Aidha, familia ya marehemu inawashuku dada zake wa kambo kuhusika na mauaji hayo, kwani inasemekana kuwa kumekuwa na mzozo wa ardhi kati yao kwa muda sasa.
Wamemkata FC huku nyuma. Walimkata, unafikiri hata mwizi hawezi katwa hivyo jamani. Juma haibangi kitu cha mtu. Sijaisikia Juma ameiba. Sijaisikia Juma amemtusi mtu. Maneno yake tu ya hivyo, kierere yake venye huwa anapenda mchezo mchezo.
Mambo kuhusu na shamba. Na alikuwa mtu wa kusema wazi pia. Ya? Hakuwa mtu wa kusikia jambo alafu anyamaze. Mimi angeniambia kijana wangu, mimi hapa napigwa vita. Na watu wananipiga vita na watu hawajua.
Wenyeji wakiongozwa na Catherine Nabwire na mashabiki wa kandanda wakiongozwa na Collins Lumumba waliiomba serikali kufanya kila linalowezekana kuwatia washukiwa zaidi mbaroni.